Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa ambaye unanifuatilia majira haya, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako, kwa namna ambavyo amekulinda na kukutunza katika siku nzima ya leo. Na majira haya nikukaribishe katika tafakari ya neno la Mungu ambalo tutaenda kujifunza mahali hapa, lakini pia na maombi ambayo tutakayoenda kuyaomba mahali hapa. Na kitabu ambacho kinatuongoza siku ya leo ni ile Zaburi ya 91 mstari wa 10 hadi ule mstari wa 12. Zaburi ya 91 mstari wa 10 hadi ule mstari wa 12. Maneno ya Mungu yanasema, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Lakini nisome pia na ile Zaburi ya 34 mstari wa 7 ambapo neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mbinu kubwa ambayo adui huitumia akitaka kuangamiza maisha ya mtu, akitaka kuharibu ndoto za mtu, akitaka kuharibu maono ya mtu, akitaka kuharibu future ya mtu, kama njia ya kuyatuma mabaya kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo adui mara nyingi huyatumia mabaya ili kuangamiza maisha ya mwanadamu. Na ndio maana hata saa hii sisi inawezekana tunapozungumza hapa, inawezekana maadui zako wamekupangia mabaya mengi sana, na inawezekana wengine bado wanaendelea kukupangia mabaya mengi sana. Na ukiangalia kwa nini wanakupangia mabaya, kwa nini wanakuwazia mabaya, ni kwa sababu inawezekana kuna kitu uko nacho na adui hatamani kukiona kile kitu kinafanikiwa, kinakuwa au kinastawi. Kwa hiyo atafanya nini? Atakachokifanya ni ataleta mabaya kwenye maisha yako. Anajua akiyaleta mabaya kwenye maisha yako kuna vitu havitaenda. Akiyaleta mabaya kwenye maisha yako kuna mahali hautafika. Akiyaleta mabaya kwenye maisha yako kuna eneo hautaweza kukaa na kuvuka. Kwa nini? Kwa sababu mabaya mengi yana roho ya uharibifu. Mabaya mengi yanarudisha watu nyuma. Mabaya mengi yanaangamiza vitu vingi kwenye maisha ya mwanadamu. Ndipo unamuona mfalme unamuona Farao asiyemjua Yusufu anapoingia katika kiti cha ufalme. Angalia maneno anayoyasema. Anawaona wana wa Israeli wanaongezeka, anawaona wana wa Israeli ni watu wenye nguvu, anaona kuna vitu ambavyo wana wa Israeli wako navyo na Wamisri hawana hivyo vitu. Sasa jinsi gani aweze kufanya ili wana wa Israeli wasiwe na hivyo vitu, ili wana wa Israeli wasifanikiwe tena, wasiongezeke tena, wasipige hatua tena? Angalia kitu wanachokisema, na tuwatendee watu hawa kwa akili wasije wakaongezeka. Na angalia namna ambayo walivyofanya. Miongoni mwa vitu ambavyo walivifanya vitakavyosababisha wana wa Israeli wasiongezeke ni walileta mabaya kwenye maisha ya wana wa Israeli. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu aliweka ahadi juu ya taifa la wana wa Israeli, na ile ahadi ilikuwa imesimama ya kuhakikisha ya kwamba hata kama kuna mabaya yataachiliwa kwa wana wa Israeli, lakini mabaya yale hayatawapata. Na ndio maana pamoja na kwamba Wamisri waliweka mbinu za kuhakikisha waona wa Israeli hawaongezeki, lakini Biblia inasema kwa jinsi walivyozidi kuwatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka. Maana yake nini? Kwa jinsi walivyoachilia mabaya kwenye maisha ya wana wa Israeli, Mungu aliyabadilisha yale mabaya na kuwa mema, na wana wa Israeli wakafanikiwa, wakaongezeka, wakakua, wakastawi. Ndivyo ilivyo hata usiku wa leo tunapotafakari maneno haya, maneno ambayo Mungu anasema mabaya hayatakupata wewe, hata kama kuna maadui wamejipanga na kufanya namna yoyote ile ili mabaya yaangamize maisha yako. Inawezekana kuna watu wamekaa wamepanga namna ya kufanya na wakakusudia kukufanyia ubaya wa aina fulani, ili hiyo biashara uliokuwa nayo iangamie, ili hiyo ndoa uliokuwa nayo ivunjike, au chochote kile kwenye maisha yako. Lakini usiku wa leo Mungu anazungumza na wewe ambao unanisikiliza, anasema mabaya hayatakupata wewe. Na hili ni neno la matumaini usiku wa leo. Hata kama kuna mabaya yaliyotengenezwa, lakini hayatakupata wewe. Kwenye hiyo biashara mabaya hayatakupata, kwenye hiyo kazi mabaya hayatakupata, kwenye hiyo ndoa mabaya hayatakupata. Mahali popote kwenye maisha yako mabaya hayatakupata. Na tunarudi kwenye ile Zaburi ya 34 mstari wa 7. Kwa nini mabaya hayatakupata? Anasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Yuko malaika wa Bwana ambaye anafanya kituo. Bwana anakuzunguka kwa njia ya malaika zake ili akuokoe, ili akulinde. Hata kama kuna mambo ambayo adui amekupangia yaweze kukuangamiza, hayatakuangamiza. Kwa nini? Kwa sababu wako malaika wa Bwana ambao wanakuzunguka, ambao wanakulinda, ambao wanakutetea. Ndiposa unaona neno la Mungu linasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, wakaa milele. Anasema kwenye ule mstari wa pili, anasema kama Yerusalemu inavyozungukwa na milima, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Ni maombi yangu usiku wa leo, Bwana azunguke maisha yako, Bwana azunguke hiyo kazi, Bwana azunguke hiyo biashara, Bwana azunguke hiyo ndoa, Bwana azunguke eneo lolote kwenye maisha yako. Anapozunguka kwa njia ya malaika zake watakatifu, kuna usalama unaotokea kwenye maisha yako. Maisha yako yanakuwa salama, biashara yako inakuwa salama, hiyo kazi inakuwa salama, chochote kwenye maisha yako kinakuwa salama. Hata kama adui atasimama na kuachilia mabaya, hayo mabaya hayatakupata. Hata kama adui atapanga njama zozote za kuhakikisha ya kwamba kuna vitu vinaharibika kwenye maisha yako, havitaharibika, maana yuko Mungu aliye hai anayekulinda kwa njia ya malaika zake watakatifu. Usiku wa leo ulinzi wa Bwana uwe pamoja nawe, na nguvu za Bwana zikufunike, na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo itamalaki katika maisha yako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa wangu ambaye umetega sikio kunisikiliza, ninakubariki katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Usiku wa leo ukawe ni usiku wa baraka kwenye maisha yako, ukaote ndoto njema. Zile ndoto mbaya ninazifunga katika jina la Yesu Kristo, na Bwana akupe neema ya kuiona siku ya kesho ukiwa mzima na mwenye nguvu na afya tele. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae pamoja nasi. Amen.